Zetu mpaka kufika siku ya leo, e Bwana. Watu wengine wakiwa wamejangwa, wamekumbana na mauti, watu wengine wakiwa wamekutana na misiba siku ya leo, wengine wakiwa wamekutana, e Bwana, na changamoto mbalimbali mwaka huu. Mungu umetutetea Bwana, Mungu umetutetea Bwana. Mungu, hatuwezi kujivuna kwa chochote, na tunaendelea kukuinua peke yako Bwana. Ndio maana tunasema uinuliwe peke yako. Hatuna namna tunaweza tukasema, hatunasema litukuzwe jina lako Bwana. Yesu Mungu wetu. Haleluya, Mungu wetu. Inua tu mikono yako juu kwa Bwana. Tafakari Mungu wako mahali amekutoa. Tafakari Mungu wako mahali amekutoa. Asante Mungu wetu, e Bwana. Nasema asante kwa Mungu wangu. Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Isaya 61, tasoma ule mstari wa kwanza na wa pili, ndio mistari ambayo imesimamia semina. Lengo la somo kubwa ni kupata ufahamu kwamba, lengo la somo ni kupata ufahamu kwamba Mungu anaweza kuachilia mwaka wenye kibali kwa ajili ya maisha yako. Mungu anaweza kuachilia mwaka wenye kibali kwa ajili ya kukuinua kimaisha au kukusaidia ulipokwamishwa na adui kwa muda mrefu. Lakini lengo la pili tumesema ni kushughulikia kimaombi roho zote za adui ambazo zimetumiwa na adui, roho zote ambazo zimetumiwa na adui kukukwamisha kimaisha, kiroho katika miaka iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ninamshukuru sana Mungu kwa sababu ameendelea kutufundisha vitu tofauti tofauti. Na jana nilikwambia wana wa Israeli walikaa miaka mingi sana wakiwa katika nchi ya Misri, na walikaa wakiwa wanafanya kazi za maendeleo, lakini wasiokuwa nayo na faida, na walihangaika muda mrefu, ni kama miaka 400 hivi, wakijenga kwa Farao, wakimsaidia Farao, wakilisha mifugo yake, wakibeba, wakifanya kazi nzito miaka 400. Na Biblia inatuambia baada ya miaka 400 kupita, Mungu aliona kutoka mbinguni na akasikia kilio chao na akashuka. Na Biblia inasema alivyoshuka akamwambia Musa, kawaambie wana wa Israeli, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Na jana nimekuambia kama Mungu alitangaza mwanzo wa miezi, alitangaza katikati ya watu ambao wengine wana miaka 40, wengine wana miaka 60, wengine wana miaka 80, wengine wana miaka 90, wengine wana miaka 50. Ni watu ambao wana umri tofauti tofauti. Kwa alikuwa hatangazi mwaka mpya kwao kama vile anawarudisha waanze kuzaliwa upya. Yaani alikuwa anatangaza mwaka mpya wa kimafanikio. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Na nikakwambia kwamba alikuwa anatangaza mwaka mpya. Na kwa nini alifuta ile miaka mingine? Aliifuta kwa sababu ilikuwa sio ya faida kwao, ilikuwa ni ya hasara kwenye maisha yao. Kwa maana hiyo basi tunaweza tukasema unaweza ukaishi miaka hasara na unaweza ukaishi miaka ya faida. Kwa hiyo walikuwa wanapokea mwaka mpya kwao, lakini Miaka mipya aliyokuwa wanaipokea ilikuwa ni ya hasara kwenye maisha yao. Saidia kumtazama jirani yako, mwambie unaweza ukaishi mwaka wa hasara. Mwangalie tena jirani yako useme, mwambie unaweza ukaishi mwaka wa hasara. Kwa hiyo walikuwa wamekaa miaka ya hasara, na kiu tulio nayo tunajua tunamaliza mwaka, na hiyo hatutamani tupokee mwaka wa hasara kwenye maisha yetu. Naomba upunge mkono na useme sitaki kupokea mwaka wa hasara kwenye maisha yangu. Sema tena, sitaki kupokea mwaka wa hasara kwenye maisha yangu. Kwa hiyo mataifa mengine walikuwa wanaendelea, dunia nzima ilikuwa inaendelea. Wakati huo kama Tanzania ilikuwepo, ilikuwa inaendelea, lakini taifa lao lilinyamaza. Kwa nini? Miaka yao ilikamatwa na wakaishi miaka ya hasara. Na kiu kubwa tulio nayo ni kweli tuna miaka inaenda, lakini angalia kama inakuwa ya faida, iliyo mingi inakuwa ya hasara. Na ndio maana tuko hapa, tunataka tumwambie Bwana, kama mwaka huu tumeingia hasara, mwaka ujao tunataka faida kwenye maisha yetu. Pigia Yesu makofi kama tuko pamoja tena, watu wa Bwana. Na jana tukaangalia mbinu ya kwanza, wale waliokuwepo tukasema omba Mungu akupe uwezo wa kufanya mambo yaliyoshindikana katika miaka iliyopita, au mambo uliyoyashindwa katika miaka iliyopita. Omba Mungu akupe uwezo wa kufanya mambo uliyoyashindwa katika miaka iliyopita. Na tumeangalia vitu mbalimbali na tumepitia mifano mbalimbali. Leo nataka tuangalie kitu kingine kidogo ili tuweze kwenda kwa sehemu ya siku ya leo. Andika pointi hii. Itakuwa sasa ni pointi namba 2. Andika, omba Mungu akutenge na roho. Omba Mungu akutenge na roho ya kusahaulika. Omba Mungu akutenge na roho ya kusahaulika katika mambo muhimu, katika mambo muhimu kwenye maisha yako. Omba Mungu akutenge na roho ya kusahaulika katika mambo muhimu kwenye maisha yako. Omba Mungu akutenge na roho ya kusahaulika katika mambo muhimu kwenye maisha yako. Andika kusahaulika maana yake na tafsiri ya lugha tunayoenda nayo. Maana ya roho ya kusahaulika. Maana ya roho ya kusahaulika ni roho ambayo inaachiliwa na adui kwenye maisha ya mtu kwa lengo la kuhakikisha kwamba anapoteza mambo muhimu yanayohusiana na maisha yake. Ni roho ambayo inaachiliwa na adui kwenye maisha ya mtu kwa lengo la kuhakikisha kwamba anapoteza mambo muhimu yanayohusu maisha yake. Kitabu cha Ayubu 19 mstari ule wa 14. Ayubu 19 mstari ule wa 14. Ayubu 19:14, maneno ya Mungu yanasema hivi: watu wa mali yangu wamekoma, rafiki zangu ni wapendao wamenisahau. Anasema watu wa mbari yangu wamekoma, rafiki zangu ni wapendao wamenisahau. Na ukisoma vizuri, ukianzia ile Ayubu 19 mstari wa kwanza, utaona Ayubu anazungumzia mapito ambayo anayapitia kwenye maisha yake, na anaeleza vitu vingi anavyopitia, anaeleza magonjwa aliyo nayo, anaeleza vita ya uchumi aliyo nayo, anaeleza vita ya mafanikio aliyo nayo. Na kule mwishoni mstari wa 14 anasema watu wa mbari yangu wamekoma na rafiki zangu ni wapendao wamenisahau. Maana yake anataka kusema kwamba hapa nilipo nina shida, nina vita, nina magonjwa, nina changamoto, na nina ndugu wengi ambao nimezaliwa nao hawaji kunitazama. Nina rafiki zangu ambao nimesoma nao hawaji kunitazama, na nimekwama kimaisha, nahitaji kwamba wangenisogelea angalau ningepata msaada kutoka kwao. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Na mara nyingi Mungu akitaka kutusaidia kwenye maisha au akitaka kutusaidia mahali tulipokwama, anatumia watu. Na kwa sababu anatumia watu, anategemea sana wale watu aliowatuma kwa ajili ya kutusaidia wasogee karibu na maisha yetu. Lakini adui anawatenganisha na sisi au anawasahaulisha wasitukumbuke. Punga mkono kama tuko pamoja tena watu wa Bwana. Mwangalie jirani yako, mwambie ndugu zako wanakukumbuka. Mwangalie tena usoni, mwambie ndugu zako wanakukumbuka. Kwa hiyo unakuta kwamba ndio watu ambao wangetuvusha, ndio watu ambao wangetusaidia, ndio watu ambao wangetutoa mahali tulipokwama, ndio watu ambao wangetusaidia, angalau wangetusapoti. Na ukijaribu kutazama, unapitia jaribu, unapitia changamoto, sio kwamba una watu, yaani kama vile wamekusahau. Kuna watu ambao wananielewa vizuri, kuna watu ambao tunaelewana vizuri, kuna watu ambao tunaelewana vizuri. Sasa angalia anachokisema. Ayubu anasema ninapita kwenye changamoto na vita nzito, nina magonjwa, nimezuia maendeleo, sina namna ya kuishi, nina njaa, sina chakula, maanake niko hospitali ninaumwa. Lakini jambo linalonishangaa, wale ndugu zangu wamekoma kunifikia na wale marafiki zangu wamenisahau. Kwa hiyo siwezi kuvuka hapa kwa sababu waliokuwa wanatakiwa wanivushe wamenisahau. Kwa mahali ambapo unapita kuna watu ukiwapata wanakuvusha ulipokwama. Mahali ambapo kuna changamoto kuna watu wanakutoa mahali ulipokwama. Mahali ambapo pana shida kuna watu wakikutembelea wanakutoa, na anashangaa, hawa ni marafiki zangu, hawa ni watu ambao tulikuwa karibu nao, lakini baada ya jaribu kutokea, baada ya shida kutokea, hawanikumbuki tena, wamenisahau. Punga mkono kama tuko pamoja tena watu wa Bwana. Hebu punga mkono kama tuko pamoja tena watu wa Bwana. Mwangalie jirani yako, mwambie adui anaweza kuruhusu watu waliobeba msaada kwa ajili yako wakakusahau. Mwangalie tena, mwambie adui anaweza kuruhusu watu waliobeba msaada kwa ajili yako wakakusahau. Maanake ombi letu ni nini sasa? Ili kwa mwaka ujao sasa waliobeba msaada kwa ajili yetu wakumbuke na watuvushe hapa. Tuna wazazi wengi wanalia vijijini, wana watoto wao wako vijijini, wamewasahau. Haiwezekani tukakuzaa na ukazaliwa na huyo baba, ukazaliwa na huyo mama, na ukaondoka tu ukamaliza mwezi, mwaka, miezi mitatu, haukumbuki hata wazazi wako wako wapi, haukumbuki kwamba wanalia watu wengi sana, maana wamesahauliwa. Mimi ninakuombea jioni ya leo, waliokusahau wakukumbuke kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen, watu wa Bwana. Waliosahau maisha yako, waliosahau wametokea kanisa hili, waliosahau wamelelewa ushirika huu, waliosahau kanisa hili, wao wako Dar es Salaam, wao wako Kigoma, wako mahali popote, walikumbuke tena kanisa la Bwana na waendelee kusimama na kusapoti kazi ya Bwana. Sema amen tena, watu wa Bwana. Pigie Yesu makofi kama tuko pamoja, watu wa Bwana. Ngoja nikupe mifano michache ili tuweze kwenda pamoja. Haleluya, watu wa Bwana. Kwa hiyo roho ya kusahaulika ni moja kati ya roho ambayo inaweza ikakuchelewesha katika hatua za kufanikiwa kwako. Nisikilize vizuri. Unaweza ukawa na kitu unaomba serikali za mtaa, barua tu, mwenyekiti wa serikali za mtaa akakusahau, au mwenyekiti wa kijiji akakusahau kwamba kuna mtu, na wengine wakifika wanakumbukwa, wewe haukumbukwi. Hebu sema katika jina la Yesu. Sema kwa sauti katika jina la Yesu. Roho ya kusahaulika kwenye maisha yangu, sema toka, achia. Sema toka, achia kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Alafu mpigie Yesu makofi mengi, watu wa Bwana. Fungua kitabu kile cha Mhubiri 9. Mhubiri 9 mstari wa 14. Mhubiri 9 mstari ule wa 14. Mhubiri 9 mstari ule wa 14. Mhubiri 9 mstari ule wa 14 na kuendelea.
Maneno ya Mungu anasema hivi, anasema palikuwa na mji mdogo na watu ndani yake walikuwa wachache. Akaja mfalme juu yake akauhusuru, akajenga ngome kubwa ili kuupiga. Basi ilionekana humo mtu maskini mwenye hekima, naye kwa hekima yake akauokoa mji ule. Lakini hata hivyo hapakuwa na mtu aliyemkumbuka, mtu yeyote aliyemkumbuka yule mtu maskini. Hebu sema, hapakuwa na mtu yeyote aliyemkumbuka yule mtu maskini. Hebu sema, hapakuwa na mtu yeyote aliyemkumbuka yule mtu maskini. Biblia inasema hivi, kuna mji ambao ulikuwa mahali, mji mzuri, na ule mji ulikuwa ni mdogo sana. Akainuka mtu ili kuteka ule mji, na alipoinuka yule mtu, yule mfalme, akanyanyuka mtu mwingine ambaye ni maskini, akatumia hekima zake kwa ajili ya kusaidia ule mji usije ukatekwa na adui. Sasa anasema hivi, lakini pamoja na ule wema aliyotenda bado hakuna mtu aliyemkumbuka. Maana yake ni hivi, unaweza ukamtendea mtu wema na ukamsaidia na ukamvusha kwenye mazingira magumu, kwenye hatua ngumu, na umemvusha, umemfikisha mahali, lakini akarudi akakusahau. Na ndio maana unakuta wazazi wengi sana wamesomesha watoto, wamepeleka shule, wamesoma, wamefanikiwa, lakini angalia kama wanakumbuka mahali walipotoka. Hawakumbuki walipotoka na hawakumbuki waliowasaidia. Nisaidie kumwangalia jirani yako usoni, mwambie unakumbuka aliyekusaidia? Sababu hili nalo ni tatizo lingine pia. Maana kama utakuwa unaishi na haukumbuki aliyekusaidia, haukumbuki aliyekuvusha mahali, hata kama alikuwa ni mbaya kiasi gani, lakini amekuvusha, amekutoa kijijini. Hata kama alikuwa ana roho mbaya kiasi gani, ndiye aliyekuambia toka kijijini njoo shukia kwako, na ukakaa hapo, ukajua na wewe Morogoro, ukajua na wewe maeneo ya Morogoro, hadi ukiwa kijijini kwenu. Sasa hivi unamuona ni mbaya, lakini ndiye aliyekutoa kwetu. Angekuwa mbaya angekuacha. Punga mkono kama tuna amani, watu wa Bwana. Na sitaka uone, sitaki huyu ambaye wamemsahau. Nataka hawa ambao adui amemsahau. Maana mpaka Biblia inaandika, maana yake huyu maskini kuna vitu alikuwa anahitaji kwao. Yaani haoni tena akipata. Anamshangaa, hawa watu si wale niliowasaidia, hawa watu si wale niliowavusha, lakini hawamkumbuki tena. Kwa hiyo ili avuke kimaisha, alikuwa anategemea wale watu waliowavusha na wenyewe waambulie tena na wamsaidie avuke mahali alipokwama, apige hatua nyingine tena. Kwa hiyo amebaki kwenye hali mbaya kimaisha, amebaki kwenye hali mbaya ya kiroho, amebaki kwenye hali mbaya kabisa, na haoni mtu wa kumsaidia, na wale waliowasaidia wamemsahau. Kuna mtu ambaye ananielewa hapa? Pigie Yesu makofi kama tuko pamoja tena. Watu wangapi ambao wanaelewa kitu ambacho tunataka kusema? Sasa nisikilize vizuri. Katika mwaka uliokubaliwa na Bwana, Mungu akiachilia mwaka uliokubaliwa na Bwana kwa ajili ya maisha yako, kati ya vitu muhimu vya kumuomba kwenye maombi yako, omba ukumbukwe mahali ambapo haujawahi kukumbukwa. Kuna watu ambao wananielewa vizuri. Ukumbukwe mahali ambapo haujawahi kukumbuka, kwa sababu hauwezi kustawi wala hauwezi kuongezeka kama hakuna mahali umekumbukwa patakapokusaidia kupiga hatua moja hadi nyingine. Kwa ili na wewe uweze kupiga hatua moja, watu muhimu uliowavusha, uliowasaidia wakukumbuke kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina tena, watu wa Bwana. Pigie Yesu makofi kama tuko pamoja hapa, watu wa Bwana. Wakukumbuke. Hebu sema katika jina la Yesu, ni zamu ya kukumbukwa na mimi. Wale niliowatendea mema, wale niliowavusha, wale niliowasaidia, wale niliowavusha kihuduma. Sema kwa jina la Yesu. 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 Wanikumbuke tena. Alafu mpigie Yesu makofi kama tuko pamoja, watu wa Bwana.
Sasa ngoja nikupe mfano utanielewa vizuri. Angalia yale makanisa ambayo yametulea kiroho. Acha haya ambayo tumekuja kuyakuta. Kule ambapo ndio tulianza kufundishwa Sunday school, tukapita hapo, tukalelewa, tukafundishwa yale kule kijijini kwetu. Angalia wale watu ambao walianza kukufundisha kukua kiroho. Angalia kama unawakumbuka. Kuna watu ambao wananielewa vizuri kitu ninachosema. Niliwahi kwenda kijijini kwetu miaka kadhaa imepita, na nilienda kufanya huduma, na nikafika nikamkuta mwinjilisti ambaye alikuwa anatufundisha enzi hizo. Bili nafika amekuwa mzee, umri umeenda kidogo, na bado ni mwinjilisti na hanikumbuki, ila mimi namkumbuka kwa sababu amehamishiwa eneo lingine. Kwa nikafika pale, siku ya kwanza tukaanza huduma, siku ya pili tukaanza endelea na huduma. Nimejitambulisha, hajui, na wala hata sikumwambia ni mimi. Nikiwa naangalia aina ya maisha anayoishi nikiwa Dar es Salaam na mikoa mingine, ninawaona wahubiri wengi ambao wametokana na yeye alivyofundisha, wamepitia kwenye mikono yake. Kanisa la Mungu, sema amen tena watu wa Bwana. Ni wengi sana. Angalia kama hata wanafikiri kwenda kupeleka mkutano pale, hawapeleki. Angalia kama wanaweza wakakaa wakafikiri kama wanaenda semina pale, hawapeleki. Aya, tutoke huko. Wewe shule uliyosoma shule ya msingi unaikumbuka? Mungu mkono kama tuko pamoja tena watu. Walijenga wazazi wetu kwa kubeba matofali wakajenga. Sasa hivi ukifika ina hali gani? Na umesoma umepita, unaringa tu, unajua kusoma A, unajua kusoma E, hujui kuna mahali umetoka. Ni changamoto kubwa sana kwa watu wakipiga hatua na kusahau walipotoka. Ni hatari sana. Na ndio maana nataka nikuambie kitu kimoja, kamwe usisahau mahali ulipotoka. Mahali ulipotoka pamebeba baraka kwa ajili ya maisha yako. Usisahau aliyekutoa A akakupeleka A, hata kama hajafika mahali umefika, ni yeye ndiye aliyekutoa na akakufikisha mahali umefika. Kama usingekuwa mwalimu wa chekechea kwa sababu umechukua degree, kama isingekuwa yeye usingekamata hiyo degree. Kuna watu wanaendelea vizuri. Mwangalie jirani yako, mwambie usidharau aliyekufundisha chekechea. Sababu aliyekufundisha chekechea ndiye amesababisha uwe na degree. Kuna watu wanaelewa kitu tunasema hapa. Sasa mimi nataka uone wale watu ambao walitusaidia zamani au walikuvusha mahali. Akitokea watoto uliowazaa ambao ulikuwa unalia nao na unahangaika nao na unatoa nao machozi, wanaona shida zilizoko nyumbani, wanaona changamoto zilizoko nyumbani, wanaona mahali mmepita, umeuza mashamba, wanaoshuhudia, wanaona umeuza na ng'ombe, umeuza na kila kitu, wanaona. Lakini angalia kama walivyovuka, wanakumbuka ulipowavusha, hawakumbuki tena. Kwa hiyo Mungu akitaka kukusaidia anakumbusha watu uliowasaidia wakukumbuke, wakutoe mahali ulipokwama. Kuna watu ambao wananielewa vizuri hapa. Kuna watu ambao tunaelewana vizuri hapa. Akitaka kukusaidia Mungu anawakumbusha wale watu. Kwa hiyo tumekwama tulio wengi kwa sababu hatukumbukwi na watu ambao walipaswa kutukumbuka. Afu mpigie Yesu makofi kama tuko pamoja tena watu wa Bwana. Kanisa la Mungu, mpigie Yesu tena makofi. Sema ameni watu wa Bwana. Sema ameni watu wa Bwana. Mwangalie jirani yako mwambie karibu darasani. Mwangalie jirani yako tena mwambie karibu darasani. Na hili ni darasa. Kwa nini? Huyu Ayubu analia, anatoa machozi, kwani anapata shida, anajaribu kushangaa. Mbona hata wale niliozaliwa nao tumbo moja hawanikumbuki, kuna shida gani? Ni adui, na adui ameachilia roho ya kusahau. Sio kwamba wakati mwingine wanapenda, hawapendi. Hata wao wenyewe wanashangaa kwamba kuna ndugu yao wamemsahau. Hata wenyewe wanashangaa kwamba kuna ndugu yao wamemsahau mahali. Na angalia, nilipowatafuta wale wahubiri, ikabidi nitafute wa kwanza mpaka wa mwisho. Naomba, unamkumbuka mtu fulani? Ndio, unamkumbuka. Uliwahi kumtumia hata vocha? Sijawahi kumtumia.
Haujui unatembea sasa hivi unahubiri, hadi kuna mahali amekuvusha, unasahau. Uliwahi kupeleka mkutano pale? Hatujawahi. Ndio wanaanza kukaa, wanaanza kupanga kupeleka huduma pale, lakini walikuwa wamesahau. Adui aliwasahaulisha wasikumbuke kile kijiji tena, wasikumbuke lile kanisa tena, wasikumbuke lile eneo tena, na likavuka. Na ndio maana na mimi nataka kusema ya kwamba wakati tutakapoomba, kuna watu ambao wana miaka mingi sana hawajakutafuta kwenye mawasiliano, na kwa maombi ya leo wataanza kukutafuta. Sijaona watu ambao wanaelewa vizuri hapa. Kuna ofisi uliomba kazi miaka mingi ukakaa haujapata hiyo kazi. Ukifanya haya maombi wataanza kukukumbuka, wataanza kukupa tena. Kwa nini? Tayari umekumbukwa na Bwana. Na ndio maana tunasema ya kwamba hata kama ulisahaulika, Bwana akawakumbusha watu katika jina la Yesu aliye hai. Pigia Yesu makofi tena, watu wa Bwana. Kanisa la Mungu sema amen, watu wa Bwana. Kanisa la Mungu sema amen, watu wa Bwana. Omba sana Mungu akuondolee roho ya kusahaulika na achilie kukumbukwa. Sababu kuna watu ambao tuna changamoto. Ngoja nikupe mfano wa tatu. Nikupe mfano wa tatu alafu nikupe mfano wa tatu tutaenda pazuri zaidi. Mfano wa tatu, andika kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 16. Samueli wa kwanza 16 mstari wa kwanza mpaka wa 6 na wa 11 mpaka wa 13. Samueli wa kwanza 16 mstari wa kwanza mpaka wa 6 na wa 11 mpaka ule wa 13. Samueli wa kwanza 16. Samueli wa kwanza 16 mstari ule wa kwanza mpaka wa 6 na mstari ule wa 11 mpaka wa 13. Maneno ya Mungu anasema hivi: Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, mimi nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme kati ya wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamwite Yese aje kwenye madhabahu, nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Samueli akafanya hayo aliyoyasema Bwana. Akaenda Bethlehemu, wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka. Nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani. Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njoni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawaita akasema, akawatakasa Yese na wanawe. Akawaita kwenye dhabihu. Ikawa jioni alipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yamkini Masihi wa Bwana yupo mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usitazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Mstari wa 11. Kisha Samueli akawaambia Yese watoto wake wote wako hapa? Na tazama anawachunga, akasema amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma mtu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huko. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Habari ambayo tumesoma ni habari ya familia ya mzee Yese.
ambaye Mungu alimtuma Samueli ili achague miongoni mwao atakayempaka mafuta, maana yake aliyepata kibali kwa Mungu. Na alipotumwa, kati ya vitu ambavyo alielekezwa wafanye ibada ya familia. Alafu katikati ya ile ibada ya familia ndipo hapo hapo ambapo Mungu atamchukua mmoja wapo na atampaka mafuta. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Na angalia kilichotokea, ibada ikafanyika na Samueli ametoa taarifa, ulete wanao wako wote. Ibada imefanyika, wameitwa watoto wote, amebakishwa Daudi. Maanake aidha walimsahau au walimdharau. Tuko pamoja watu wa Mungu? Punga mkono kama tunaelewana vizuri. Waliona hana thamani kwenye ile ibada, waliona hana thamani, hana umuhimu, au walimsahau kwa sababu wanamdharau. Tunaenda pamoja. Mwangalie jirani yako, mwambie unaweza ukasahaulika kwa sababu unadharaulika. Nimesema hivi, unaweza ukasahaulika kwa sababu unadharaulika. Sababu ambaye unamheshimu kwenye mambo muhimu unamkumbuka. Na ndio maana utagundua tu familia ikipata changamoto, nani wa kwanza kupigiwa simu? Mwangalie jirani yako, mwambie familia yako ikipata changamoto unakuwa wangapi kutafutwa? Yaani familia ipate shida sasa hivi, wewe unakuwa wangapi kutafutwa? Inawezekana wakakuweka kuwa mwisho. Na inawezekana wakakaa kikao cha kwanza ndio wanasema tulizaliwa saba, nani hayupo? Ndio wanasema nani, wanaanza kukumbusha hivi ni nani? Ukishaona hivyo ujue umesahaulika. Tuko pamoja tena watu wa Mungu. Nani tumemsahau? Ndio baadaye George ndio tumemsahau. Yuko wapi? Mtafuteni haraka. Unatafuta ni siku ya tatu ya tatizo. Maanake aidha wanakusahau, yaani kuna ambaye tatizo likitokea simu ya kwanza anaanza na yeye. Tena anaweza akawa sio wa kwanza, anaweza akawa ni mtoto wa mwisho kwenye familia, na ni simu inayopigwa ya kwanza ni ya kwake. Mpunga mkono kama tuko pamoja tena watu. Mwangalie tena jirani yako usoni, mwambie wewe wangapi kutafutwa. Niliwahi kwenda kwenye msiba mmoja kule kijijini kwetu, na kuna watu tulikuwa tumewasindikiza kama familia. Watu tukafika pale tukakaa kikao. Ikawa inapita michango ya wanandugu waliokuwepo pale, na mimi nilikuwa ni mmoja kati ya hii ndugu wa ile familia. Kwa hiyo akaja mzee mmoja ana watoto 8. Kwa hiyo akaambiwa taja watoto wako ili kila mmoja aandikwe kwenye daftari kwa ajili ya kutoa michango. Akaanza kutaja majina, akataja fulani, akataja fulani, akataja fulani, akataja mpaka akafika 7. Sasa hivi wa 8 ni nani? Akaanza kutafuta nani nimemsahau, nani nimemsahau. Tukawa tunamuuliza hivi watoto wako wenyewe unasahauje watoto wako? Kweli na mimi nani nimemsahau? Kwa anaangalia tena, anarudia ile daftari yale majina, ni nani nimemsahau, ni nani nimemsahau. Sasa kilichonishangaza wakati amekumbushwa aliyemsahau ni mtoto wake wa kwanza. Yaani first born ndiye amesahaulika. Mpunga mkono kama tuko pamoja tena watu wa Mungu. Wale wengine wote wako, lakini first born maana yake kuna namna ambavyo aidha katika mambo ya familia amemdharau, na kwa sababu amemdharau amemsahau. Kwa kilichotokea kwa Daudi, alidharauliwa, na kwa sababu alidharauliwa alisahaulika. Sasa twende kwa picha ya mwaka uliokubaliwa na Bwana. Tuko pamoja? Tayari Mungu alikuwa amepanga kumuinua Daudi. Tuko pamoja? Na mbinguni walikuwa na agenda moja ya kwamba wanaenda kumuinua Daudi na kumweka kuwa mfalme. Kwa hiyo kibali cha kuinuliwa hakikuwa kibali cha kati ya mmoja wapo wa ndugu zao, kilikuwa ni kibali ambacho kiliachiliwa kwa ajili ya Daudi peke yake. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na shetani alipogundua kwamba anaenda kuinuliwa Daudi, anaenda kupata kibali Daudi, kitu alichokifanya cha kwanza, aliachilia roho ya kudharauliwa, akaachilia roho ya kusahaulika ili asije akainuliwa. Punga mkono kama tuko pamoja tena watu wa Mungu.
Na kama Samueli angeenda kimwili, asingempa Daudi ufalme, angepewa mtu mwingine. Sasa swali linakuja, ni kazi ngapi zimekuja kwa ajili ya maisha yako na haujapewa, wamepewa watu wengine? Ni matokeo mafanikio gani mengi yamekuja kwa ajili ya maisha yako na haujapata hicho kitu, na kililetwa special kwa ajili yako, kililetwa special kwa ajili ya kukuinua, kililetwa special kwa ajili ya kukuvusha. Ilikuwa ni zamu yako ya kupata ajira, ilikuwa ni zamu yako ya kupata hiyo tenda, ilikuwa ni zamu yako ya kupata hiyo kazi, ilikuwa ni zamu yako ya kupata hiyo msaada. Adui amepofusha hiyo zamu kwa sababu ameachilia roho ya kusahaulika. Mungu mkono kama tuko pamoja tena watu wa Bwana. Kuna watu ambao wananielewa. Kuna watu ambao tunaenda pamoja. Kuna watu ambao tunaelewana vizuri. Kuna vitu vingi sana ilikuwa vipate mwaka huu, ilikuwa vipate juzi, ilikuwa vipate jana. Yaani wakati walipokaa wakiwa wanatafuta mtu ambao watampa hivyo vitu, walihangaika kutafuta mtu, na katika fikra zao na katika mawazo yao na katika akili zao hawakuwahi kuwaza kuhusiana na wewe. Kwa hiyo wamechukua wamewapa watu wengine, na wakikuona wanawabaki, wasema ndugu bado upo, unaambia bado nipo, sijapata kazi. Tumesahau kuna kazi ilipatikana, ningekukumbuka ningekupa hii kazi. Mungu mkono kama tu. Hujawahi kuona mtu anakutana na mtu anasema upo? Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, labda nikueleze hivi utaelewa vizuri. Amejitolea kwenye kampuni miaka 2, anakaribia kumaliza miaka 3, ikatoka kazi kwenye ile kampuni, kazi nzuri ambayo inaendana na CV alizo nazo au sifa ambazo anazo. Na ile kazi ilivyotoka, aliniambia, ndugu yangu, nilishangaa. Kwa hiyo yule bosi akasema, jamani, nitafutieni mtu hapa ambaye ana sifa zinazoendana na hii kazi iliyotoka. Ofisi nzima walitafuta mtu hawampati, na yuko huko huko ndani anajitolea. Naona vizuri watu wa Mungu, yuko huko huko ndani anajitolea. Ikabidi atafute mtu kutoka mkoa mwingine, Tabora. Akapigiwa simu, akaja, akafanya interview, akapata kazi. Yule yuko pale pale. Kuna watu ambao wanaelewa kitu ambacho tunakisema. Siku hiyo anaingia ofisini kwa bosi, anapeleka vitu. Anambia, wewe ulikuwa wapi? Anasema nipo mbona. Mbona nimewaambia watu hapa kuna kazi imetokea, wanitafutie mtu. Maana watu wote, yaani yule bosi analia na kutoa machozi. Mimi nimetafuta wiki nzima ambayo tunaweza tukampa hii kazi. Ofisi nzima hamna mtu. Na kumbe uko hapa. Akaanza kulia. Na sasa endelea kujitolea. Miaka mingine miwili labda itatoka nyingine, tutakupa hiyo kazi. Mimi yuko pale pale. Sasa nisikilize. Yule bosi hakuwa na maana kwamba hataki ampe kazi. Tuko pamoja? Alikuwa na nia nzuri, lakini wakati wa kuamua kwamba ampe alimsahau. Wakati wa kuamua kwamba amsaidie alimsahau. Wakati wa kuamua kwamba amvushe alimsahau. Kwa hiyo ni tayari kazi ilikuwa imeachiliwa, ni tayari nafasi ya kuinuliwa ilikuwa imeachiliwa, ni tayari nafasi ya kupata kibali ilikuwa imeachiliwa. Yaani wakati unapofika, adui anawasaulisha watu wa kukuvusha katika mambo magumu kwenye maisha yako, wanasahau kabisa. Na ndio maana sisi tunakuombea, na ndio maana ninaomba kwa ajili ya mwaka uliokubalika mbele za Bwana, kwa ajili ya maisha yako. Wakipata kazi wakumbuke jina lako, wakipata kitu kizuri wakumbuke na jina lako, wakipata neno la msaada wakumbuke na jina lako, wakipata kitu ambacho kimebeba kuvushwa, wa kwanza ataje ni wewe, wa kwanza akumbuke ni wewe. Sema amen watu wa Bwana. Sema amen tena watu wa Bwana. Sema amen tena watu wa Bwana. Sijaona watu wanaosema na jina langu likakumbukwe. Hiyo ni Dar es Salaam ukakumbukwe, hiyo ni makao makuu ukakumbukwe, hiyo ni biashara yako ikakumbukwe, hiyo una duka lako likakumbukwe, hiyo ni huduma yako ikakumbukwe, hiyo ni kazi yako ikakumbukwe. Wanapotafuta mtu wakakukumbuke na wewe, wanapotafuta cha kufanya wakakukumbuke na wewe. Sema amen tena watu wa Bwana. Kuna watu ambao wananielewa hapa.
Hebu sema katika jina la Yesu, kila aliyenisahau akanikumbuke na mimi, kila aliyenisahau akanikumbuke na mimi. Pigia Yesu makofi tena, watu wa Bwana.
Mfano tupate nafasi ya kumshukuru Mungu na kufanya maombi na kukataa roho ya kusahaulika. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndugu aliteseka sana Yusufu, na watu wenye historia na Yusufu na wanaofuatilia historia yake ni aliteseka kwa muda mrefu. Alisingiziwa na mke wa Potifa akawekwa gerezani, na alipokaa gerezani Mungu akamwinulia watu ambao watamtoa gerezani na kumwingiza katika nafasi aliyokusudia. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata adui akakuficha kiasi gani, Mungu atakuinulia tu mtu atakaye kutoa mahali ulipokwama akupeleke mahali unapostahili. Wakati uliokubaliwa ukifika, atakuinulia tu mtu. No matter ataandaa kwa mazingira gani, aenda atampeleka. Na hao ndugu wanaenda gerezani wakakutana na Yusufu. Na siku tatu kabla ya wale ndugu kutoka gerezani wakaota ndoto. Na ndio maana kaa unavyokaa, tunza kipawa ulichobeba ndani yako, kinaweza kikakufikisha ikulu. Watu wengi wanasema wanategemea sana elimu walizo nazo peke yao, wanasahau vipawa vilivyoko ndani yao. Kipawa ulichobeba kuna siku kitakupeleka kwa Farao. Kwa hiyo Yusufu alikaa pale na yuko pale akafasiri ile ndoto, na alipofasiri ile ndoto wale watu wakamwelezea yule ndugu, bwana sikiliza, mimi niko hapa, nimekaa hapa na muda mrefu, na kilichosababisha nimetoka. Akamwelezea historia yake yote ya maisha yake na mapito aliyopitia, na akamwambia ninaamini na nilivyoona unarudishwa kwa Farao, na kuomba ombi moja, utakapofika unikumbuke. Punga mkono kama tuko pamoja tena watu wa Bwana. Utakapofika, ombi langu, sitaki unitumie hela ya kula, sitaki uniletee chakula gerezani, naomba unikumbuke nitoke hapa, maana hata mimi sipapendi. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa naomba unitumie mbinu yoyote nitoke hapa. Alivyoenda yule mtu akafika mahali pazuri, akapandishwa cheo, akawekwa kwenye nafasi yake, akamsahau. Tuko pamoja? Tuko pamoja tena watu wa Mungu. Mwangalie jirani yako, mwambie ndugu, ukifanikiwa usije ukanisahau. Mwangalie usoni, usimuone hivyo, anaweza akafanikiwa mwaka ujao akafikiri sio yeye tena. Mwambie ukifanikiwa usije ukanisahau. Tingishe tena, mwambie ukifanikiwa ukienda kwa Farao unitaje. Mwambie ukienda kwa Farao ukumbuke kunitaja. Punga mkono kama tuko pamoja. Na mtumishi Samu, ukienda kwa Farao usije ukanisahau. Na mwinjilisti na mimi usije ukanisahau. Na baba mchungaji usije ukanisahau, na mimi unitaje. Sema amen watu wa Bwana. Kwa alivyoenda yule ndugu akasahau kilichompeleka, na akakaa pale miaka 2 mizima, amemwacha mwenzake gerezani. Jaribu kufikiria mtu ambaye amemsaidia gerezani pabaya. Kukaa gerezani miaka 2 sio kazi ndogo. Miaka 2 mizima hakurudi tena kumkumbuka. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Angalia kilichotumika. Ukisoma ile 41, baada ya Mungu ya kugundua kwamba amekaa muda mrefu hajamkumbuka, akatumia ndoto kuhakikisha anakumbukwa. Hakuna watu wananielewa vizuri hapa. Huyu Mungu ana tekniki nyingi sana. Alitumia ndoto, alitumia tu ndoto kuhakikisha anakumbuka. Nisikilize vizuri. Kuna watu unawadai, tukiomba leo watakuota kwenye ndoto, kesho watakupigia simu, halo, nimekuota leo usiku. Ukiona wamekuota ujue maombi yamejibu. Kuna watu wananielewa hapa. Sema amen kama tuko pamoja. Maana ndoto ni mojawapo ya silaha ya kuwakumbusha watu wale waliosahau. Kwa akatumia ndoto, na nataka nikwambie, kama mnyweshaji angemkumbuka Yusufu mapema, ile njia iliyotokea Misri isingetokea. Na ile miaka 7 ya njaa na ya chakula ilikuwa haitafuti kitu kingine, ilikuwa inatafuta Yusufu akae kwenye cheo peke yake, ilikuwa haitafuti kitu kingine. Hapa kuna watu ambao tunaelewana vizuri hapa. Kwa hiyo ile miaka 7 ya njaa, miaka 7 ya chakula.
Akae kwenye nafasi yake. Na mimi nataka nikwambie kitu kimoja, ya kwamba leo hii ambayo tunazungumza hapa na leo hii ambayo tuko kwenye ibada, Bwana akiamua ukumbukwe, hakuna mtu anaweza akazuia, hatatengeneza njia yoyote na atahakikisha unakumbukwa kwenye hiyo nafasi, hakikisha unakumbuka kwenye hiyo kazi,